Wazee katika kaunti ya Kajiado wamefanya mkutano kujadili mustakabali wa siasa za eneo hilo, huku wakisisitiza haja ya ukomavu wa siasa miongoni mwa viongozi. Na kama Nancy Keringa anavyoarifu, mkutano huu ulihudhuriwa tu na wanaume pekee.
Wahenga walisema palipo na wazee hapaharibiki neno, kwani siasa zinapoanza kuchukua mkondo wake katika kaunti ya Kajiado, watu wa rika la miaka zaidi ya 65 kutoka rika ya Olkitoip na Iseuri wamefanya mkutano wa kipekee uliohudhuriwa na wanaume peke yao.
Mkutano huu ya watu zaidi ya 2000 ni wazee wa rika ya Irkishumu na Iseuri. Wazee hawa wameamua, ni wazee wa rika ya mwisho kwa umri, na wameamua, na ndiyo kawaida kwa community yoyote kuamua mambo ya community yoyote ya nchi hii ya Kenya.
No, si wanaume tu, wanaume wa rika fulani. Ukiangalia hawa hakuna vijana. These are people 65 years and above.
Kwa desturi na mila ya Kimasai, wanaume ndio wa kila kitu. Kwa hivyo hata wale tunaenda kuwakuta nyumbani, wake zetu na mama zetu, tutawapelekea hii message na hakuna pingamizi.
Wazee hao waliofanya mkutano katika eneo la Olgulului, Kajiado Kusini, wametoa mwelekeo na njia mwafaka wa siasa katika kaunti ya Kajiado. Wametoa onyo kwa wanasiasa wanaotumia lugha chafu kuomba kura na kutaka gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku kuheshimiwa kama msemaji wa jamii ya Wamasai nchini. Wazee hao wamesema kuwa baraka ya viongozi katika mila na desturi ya jamii ya Wamasai huwa moja, na hivyo basi sio mzaha.
Na tunakuja kuidhinisha kwamba Ole Lenku alipewa mamlaka ya kuwa mzungumzaji wa Wamasai. Yeyote yule ambaye anampinga Ole Lenku kama mzungumzaji, hiyo ni yake.
Tunakashifu sana kama wasee sana ya mtu mmoja kuita msee wa umri wa Seuri jina kana ya kwamba hatuja kutuma uende umbariki Ole Lenku. Huyo hana nafasi ya kubariki watu, hana nafasi ya kubariki watoto, hana nafasi ya kuonyeshana njia.
Vilevile, mkutano huu wa wanaume pekee ni mkutano wa kukata kauli ya kumuunga mkono Ole Lenku na kumpa nafasi ya uongozi wa kaunti katika uchaguzi ujao.
Tumesema Ole Lenku mara mbili mpaka miaka 10.
Na tunaona kwamba yeye labda anatumiwa, si maono yake, anatumiwa na watu wengine kuja kuharibu uongozi ya Kajiado. Kama wazee tumwambia hiyo sahau.
Siasa katika kaunti hii ya Kajiado inapoanza kupamba moto, wazee hao wenye miaka zaidi ya 65 wametoa mwelekeo na onyo kali kwa wanasiasa ambao wanaingiza siasa ya chuki. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Olgulului, Kajiado Kusini.